Out of lust.
Ufanye nini kutoka katika tamaa?
What shall you do to overcome lust?
Kwa sababu nimekwambia tamaa ukiendekeza itafika mahali iwe madhabahu.
Because I've told you that if you entertain lust, it will become an altar.
Na ikishapata nafasi ya madhabahu ndani ya moyo wako umeisha.
And when it becomes the altar inside of your heart, you are finished.
Ikishajengeka kama madhabahu.
When it is erected as the altar of God, of the altar, the first point,
Namba moja, toa maisha yako kwa Bwana Yesu.
surrender your life to Jesus.
Wokovu.
Salvation.
Wokovu.
Salvation.
Yohana 4:13
John 4:13
anamwambia mwanamke, nikikupa maji haya
is telling the woman, if I give you this water, you will not thirst again.
hautaona kiu tena. Njia ya kwanza
The first method
ya kushinda tamaa
to overcome lust
ni njia ya wokovu.
is through salvation.
You know, it is all about total surrender,
Ni kujiachia moja kwa moja.
total submission, a serious decision to follow Jesus Christ,
Kujiachia moja kwa moja. Ni uamuzi wa makini kumfuata Yesu.
a serious decision to dedicate your life to him.
Ni uamuzi wa kumaanisha wa kutoa maisha yako kwake Yesu.
Huwezi kuishinda tamaa
You cannot overcome lust
nje ya njia hii ya kwanza.
beyond this first way.
This is a foundational way.
Hii ni njia ya msingi sana.
It is a foundational way to overcome lust.
Ni njia ya msingi ili kushinda tamaa, kujitoa moja kwa moja.
Total surrender. Mwanamke Msamaria alikuwa ni mzinzi
The Samaritan woman was a fornicator
na miguu yake ilikuwa haitulii nyumbani.
and her legs never settled at home.
Alipokutana na Yesu akamwambia Yesu, sikiliza, mimi niko hapa nachota maji lakini
When he came across Jesus, he told Jesus, listen, I'm here fetching water, but
mimi siwezi kuchangamana na wewe. Kwa mara ya kwanza Yesu anakutana na mwanamke mwenye tamaa,
for the first time, Jesus is coming across a woman who was last.
kaolewa na waume wanne,
She was married to 4 men and she was not satisfied.
akaona hatosheki, akaenda akaiba na mwingine ambaye sio wa kwake.
She also stole another man who was not hers.
Alafu Yesu anamwambia nipe maji ninywe,
Jesus is telling her, give me water to drink.
nipe maji ninywe.
Give me water to drink.
Kuna somo la kujifunza kuhusu tamaa baba.
There is a lesson to learn about lust there.
Nipe maji ninywe.
Give me water, strength.
Ghafla Yesu akaingia kwenye ulimwengu wa roho
Suddenly, Jesus now got in the spirit to see what is troubling this woman.
kuona ni nini kinamsumbua huyu mwanamke.
This woman, he discovered there was lust.
Akagundua kuna tamaa. Akamuuliza mwanamke, very simple question,
He asked, woman, swali rahisi kabisa,
mume wako yuko wapi?
where is your husband?
Where it is the foundation of the problem.
Ilikuwa ni swala la msingi, tatizo linatoka wapi?
Wapi tatizo linapotokea?
She was trying to troubleshoot where the problem came from.
Akamwambia Yesu, sina mume,
She told Jesus, I don't have a husband.
bila maelezo mengine.
Without additional explanation.
Yesu akamwambia, najua umesema kweli, yani nimekupima, umesema kweli, kwa sababu umekuwa na waume wanne na hata huyu uliye naye sasa si wa kwako.
Jesus said, yes, I know. You have answered well. And I've measured. You have answered well. Because you had 4. Even the one you have now is not yours.
Maana alimwambia Yesu, nipe hayo maji.
Because he told Jesus, give me that water.
Kaya bakatosha.
Whoa!
Angalia kitu kinatokea. Huyu mwanamke anasema, ala, kumbe siko na mtu wa kawaida.
Listen what is happening. This woman said, I can see and not enough.
This is not just a normal man.
Huyu sio mtu wa kawaida.
Anasema tafadhali nisubiri hapa hapa.
Akasema, please, wait for me here.
Aliyapokea yale maji pale pale, maji ya uzima ndani yake, akaenda kwenye vitongoji akawaambia, sikieni jamani.
He took that water there, the light of life. He went there to the streets. He said, listen guys, you know the gospel got to her.
Ghafla injili ikaingia ndani yake. Sikilizeni jamani, najua mna historia, mimi ni kahaba, najua mna historia, nimechukua na waume za watu, lakini kuna maji nimenyeshwa yenye kukata kiu ndani yangu.
Listen, I know you have a history. I am a prostitute. I know I have a history. I took people's wives. There is what I took. I came across.
Twendeni niwaonyeshe mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote.
Let's go and see you. A man who told me things about myself.
Wakamchukua, wakafuatana naye, wakafika kwa Yesu, na wao wakakaa chini wakaisikiliza injili.
They took. They followed her. They followed her. They came to Jesus. And they sat down. They listened to the gospel.
Baadaye wanamwambia mwanamke, kwa kweli hatujaamini, sio kwa sababu tu umetuambia, kwa sababu tumeyaona mwenyewe, kweli huyu ndiye Masia.
And they told him the later on, we have not believed. Not because of you, but because you have seen the things. This is the Messiah.
Nataka nikuulize swali, hivi umewahi kufikiria kama Yesu angeamua atembee kwenye vile Ilimlazimu Yesu amchukue kahaba anayejua vichochoro vyote, aliyekuwa na tamaa, akamtafuta huyo, akamwambia nenda.
I want to ask you a question. Have you ever thought if Jesus now went to the villages. It was important for Jesus to take a prostitute who knew the streets, when the last, he took and said, go.
Nataka nikwambie, wokovu ukiingia ndani yako, tamaa ya ulevi lazima iondoke.
And I won't tell you, when salvation comes to you, lust for drinking must go.
Wokovu ukiingia ndani yako, tamaa ya uzinzi lazima iondoke.
When salvation comes to you, lust for fornication must go.
Wokovu ukiingia ndani yako, tamaa ya macho lazima iondoke.
When salvation comes to you, lust for eyes must get out.
Wokovu ukiingia ndani yako, tamaa ya ulevi lazima iondoke.
When salvation to you, lust for drinking must get out.
Kama umeokoka ruka juu na useme amina.
Oh, for what say,
Nipe hayo maji, nipe maji.
give me that water. Give me water.
Nikinywa hayo maji sitaona kiu tena.
If I drink that water, I won't have lust again.
Ndio maana Yesu ni maji, maji ya uhai.
That's why Jesus is the water, water of life. When he gets inside of you, he breaks out, he removed the lust.
Akiingia ndani anaikataa, anaiondoa kiu. Ghafla ulevi unaondoka, ghafla uzinzi unaondoka.
Suddenly,
Ni Yesu yupi uliyempokea
What the man of Jesus have you received
ambaye unamchanganya na dunia na unafikiri bado ni Yesu?
that you mix with the world and you think it's still Jesus?
Tukizima taa zote hizi, hapa kuna giza.
When we take the power off, it will be dark.
Tukiwasha mwanga unatokea.
When you switch on, light comes automatically.
Maandiko yanasema nuru haiwezi kuchangamana na giza.
The light, light, it cannot be mixed with darkness.
Nuru ni nuru na giza ni giza.
Light is light. Darkness is darkness.
Tumekuwa na maajenti wa giza ndani ya kanisa.
With the agents of darkness in the church, how the people are mixing between light and darkness.
Wa namna gani hawa? Wenye kuchanganya kati ya nuru na giza. Hakuna huruma,
There is no empathy.
hakuna huruma.
There is no empathy.
Mtu wa gizani hawezi kuwa wa nuruni, na wa nuruni hawezi kuwa wa gizani.
A person of the darkness can't be of the light. A person of the light can't be of the darkness.
Kuanzia leo kataa kuwa na mzigo wa shetani.
From today, reject to carry the burden of Satan.
Wokovu ni njia.
Salvation is the way.
Ukiingia ndani yako unaizima kiu.
One side of you, it will switch off the light.
Kaya bakatoshi ya bradi ya.
Amen.